Habari matatani, huku waziri wa usalama akitangaza kuzuiliwa kwa mwanahabari hadi afichue waliompa habari za utumizi wa fedha katika idara ya usalama.
Tushapoteza na ni uchungu na tumekubali imelifanyika.
Familia ya mwanamke mjamzito aliyefariki kwa kukosa huduma katika hospitali kuu ya Kakamega yapiga moyo konde, huku gavana akiteua kamati ya uchunguzi. Vimbwanga katika bunge la Nyeri baada ya wawakilishi kupigana makonde kufuatia mvutano wa wadhifa wa kiongozi wa wengi. Karibu kwa taarifa zetu. Naitwa Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Katika kile kimeanza kutoa taswira ya kuwepo mpango wa kurejesha taifa katika siku za giza, serikali leo imetangaza kwamba mwanahabari aliyetiwa nguvuni kwa kuandika habari kuhusu matumizi ya fedha katika idara ya usalama atasalia korokoroni hadi amfichue afisa wa serikali aliyempa habari hizo. Kwenye taarifa rasmi, Waziri Nkaissery amesema kwamba ipo njama ya kuiharibia sifa serikali. Hatua hiyo bila shaka inafichua mtizamo dhalimu ya wakuu wa serikali kuhusu sekta ya habari na vile vile mpango wa kuwaficha Wakenya ukweli wa yanayoendelea serikalini. Mhariri wa KTN Leo Paul Nabiswa anaandaa taarifa hiyo na tutakuletea katika muda usiokuwa mrefu. Kwingineko, mtazamaji, endapo ulikuwa na shaka kuwa mvua ya El Nino ingali ndoto au fununu tu, basi fahamu kwamba mvua hiyo imeanza kwa mpigo katika maeneo tofauti humu nchini. Saida Swaleh ametuandalia taarifa ifuatayo.
Aisifuye mvua huwa imemnyea. Ni hali iliyodhihirika jijini Nairobi baada ya sehemu nyingi kuloa chepe chepe. Mvua kubwa ilionyesha ikisababisha msongamano mkubwa jijini, pamoja na kufutilia mbali dhana ya wengi kuwa fununu ya mvua ya El Nino haikuwa fununu. Barabara zilifurika maji ikiwalazimu madereva kuendesha kwa tahadhari. Katika eneo la Kaero kaskazini mwa eneo la Igembe, wakazi walishuhudia mporomoko wa ardhi baada ya mvua kubwa. Ni hali iliyosababisha matatizo ya usafiri na hata kuhatarisha maisha ya wengi.
Hakuna guardrails huko kwa milima ya kuzuia maji, na ndio sababu unaona hii maji yote imejaa hapa.
Miaka karibu 3 hivi tukisema hii njia tutengenezewe, hata tumejaribu kutengeneza na mikono yetu, lakini tumeshindwa juu ya mvua. Saa hizi mvua imeporomoka, kumeporomoka kabisa, hata kutembea tunashindwa tupitie njia gani.
Utabiri wa hali ya hewa uliotolewa hivi karibuni umeonyesha kuwa mvua kubwa itaendelea kunyesha pande nyingi humu nchini na huenda ikaendelea hadi mapema mwaka ujao katika mwezi wa Januari na Februari. Nchi jirani kama vile ya Uganda na Tanzania pia zimepokea mvua kubwa.
Mvua zinanyesha na wanapata madhara mwaka hadi mwaka. Imefika hatua ya wao wenyewe sasa kujitambua na kuona kwamba tunahitaji kuchukua hatua na kukaa katika maeneo salama.
Serikali ya Kenya tayari ilikuwa imetenga shilingi bilioni 50 ya kukabiliana na mvua ya El Nino. Aidha, imeandaa kikosi cha vijana 70,000 wa huduma ya vijana kwa taifa NYS kukabiliana na dharura yoyote endapo itazuka. Saida Swaleh, KTN Leo.
Waziri wa Ugatuzi na Mipango ya Taifa Anne Waiguru bado yupo katika makao makuu ya tume ya kupambana na ufisadi EACC kuelezea anayoyajua kuhusiana na ile sakata ya kutoa huduma kwa vijana NYS. Waziri Anne Waiguru alifika katika jumba la Integrity saa 6:30 hivi, na kwa zaidi ya saa 6 hivi bado anapigwa msasa na makachero wa EACC. Baadhi ya viongozi mfano Moses Kuria, Ferdinand Waititu wapo katika jumba hilo sawia na wafuasi wake. Bi Waiguru anatazamiwa kuelezea mengi kuhusu ununuzi wa bidhaa kadhaa katika wizara yake zinazosemekana kununuliwa kwa bei maradufu sawia na yale madai yaliyotolewa na katibu wa wizara hiyo Peter Mangiti hapo jana. EACC itamchunguza na kutoa ripoti iwapo Waziri Anne Waiguru ana makosa ya kuhusika katika sakata ya NYS au la.
Mtazamaji, taarifa hiyo ndio msingi wa mazungumzo yetu hii leo kwenye Kurunzi ya Jumanne katika sehemu ya pili ya KTN Leo. Lakini tungependa ushiriki katika taarifa hizi, na katika sehemu ya kauli yako tunakuuliza hii leo. Hatuna swali la ndio au la, lakini tunataka maoni yako na tunakuuliza, je, hatua gani zinapaswa kuchukuliwa kumaliza ufisadi nchini Kenya? Je, hatua gani zinapaswa kuchukuliwa kumaliza ufisadi nchini Kenya? Nambari ya arafa ni 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTN Leo ama @mKapombe, na bila shaka tutaweza kusoma baadhi ya jumbe mtakazotuma. Vurugu katika bunge la kaunti ya Nyeri pale wawakilishi wa wadi walipozozana katika mkutano wa kutafuta mbinu za kumwondoa kiongozi wa walio wengi kwenye bunge hilo Jesse Kamuri. Kamuri hata hivyo amejitetea na kusema shutuma zinazomkabili ni za mahasidi wake wa kisiasa. Huyu hapa Karonderi na taarifa kamili.
Mkutano uliojumuisha wawakilishi wa bunge chini ya mwavuli wa TNA katika bunge la Nyeri ulianza majira ya asubuhi, japo ilikisiwa kuwa huenda taharuki na bugdha zingezuka baadaye. Madhumuni ya kikao yalikuwa kumtimua kiongozi wa walio wengi Jesse Kamuri. Kamuri anakabiliwa na shutuma za ukosefu wa maadili kazini na utepetevu. Na kweli kabisa malumbano yaliyotabiriwa yakajiri. Chimbuko la ghasia hata hivyo ni pale pendekezo lilitolewa na Kamuri kuwa wanahabari wawepo kunakili yaliyokuwa yakiendelea.
No press, no press. Press will be here.
Lakini mwakilishi wa Chinga Paul Ngiri akapinga vikali uwepo wa vyombo vya habari.
We have nothing to fear. Let it be done by oversight.
Kadhalika mvutano ulichipuka kuhusu njia mwafaka ya kumchagua kiongozi mpya wa walio wengi kwa kupitia kura ya siri au vinginevyo.
If you have written in the secret ballot, vote the way you want.
Nusura wanyooshe misuli na kupigana zaidi namna joto la hasira lilivyozidi kupaa katika chumba hiki. Iliwalazimu maafisa wa polisi kufika hapa na kushika doria ili kusitisha mikwaruzano zaidi. Malumbano yalifikia kilele, matokeo yake yakawa mkutano huo kutibuka. Kiongozi wa walio wengi Jesse Kamuri alijitetea na kusema hajahusika kwa kukiuka sheria zozote na wala hajapokea lalama kutoka yeyote.
We are not at peace because seriously I've led the war on corruption.
Vilevile aliwalaumu baadhi ya viongozi wakuu katika bunge la Nyeri kwa madhila anayoyapitia kwa sasa.
Kama kamati maalum ambayo tulitenga kama hii nyumba ili kuweza kuchunguza mambo kadhaa kuhusiana na ufisadi. Na kuanzia wakati huo nimeona ni vita mingi, na kwa hivyo kama binadamu anayefikiria unaweza tu kufikiria hiyo maneno yatoka pale hiyo.
Huyu ni majority wa kujidai. Tulipomchagua ni wa kujidai.
Mwakilishi wa Narumoru Riniru Marete Ringera hata hivyo amemshutumu Kamuri na kusema kuwa anastahili kuwajibika na wala si kuelekeza lawama kwingine.
Tunataka majority leader ambaye atatuunganisha, ataweza kutuunganisha na executive ili tuweze kufanyia watu wa Nyeri kazi.
Licha ya madai kuwepo kuwa mkutano uliahirishwa, imeibuka kuwa huenda kiongozi mpya wa walio wengi akawa Duncan Gitwanja, japo hilo halijabainika rasmi. Karunderi, KTN, Bunge la Nyeri.
Na mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia katika taarifa hizi, na nakukumbusha tu kwenye sehemu ya kauli yako tumekuuliza uweze kutupatia maoni yako kuhusiana na hatua zinazopaswa kuchukuliwa kumaliza kabisa ufisadi humu nchini. Endelea kutuma arafa nambari 22155 na pia kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTN Leo ama @mKapombe. Napumzika kidogo, nitarejea katika muda usio mrefu. Usiende mbali.
Karibu tena mtazamaji, tukirudia ile taarifa kuhusiana na uhuru wa habari kuhujumiwa, serikali leo imetangaza kwamba mwanahabari aliyetiwa nguvuni kwa kuandika habari kuhusu matumizi ya fedha katika idara ya usalama atasalia korokoroni hadi amfichue afisa wa serikali aliyempa habari hizo. Kwenye taarifa rasmi, Waziri Nkaissery amesema kwamba ipo njama ya kuiharibia sifa serikali. Hatua hiyo bila shaka inafichua mitizamo dhalimu ya wakuu wa serikali kuhusu sekta ya habari na vilevile mpango wa kuwaficha Wakenya ukweli wa yanayoendelea serikalini. Mhariri wa KTN Leo Paul Nabiswa anaarifu.
Wanasema pameharibika jambo safari hii ni kwa wanahabari baada ya kufichua dosari katika mfumo wa ununuzi wa bidhaa katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa. Na mhariri wa gazeti la Nation wa masuala ya bunge John Ngirashu ameshikiliwa na polisi kueleza alipopata habari hizo. Habari hizo zilikuwa zimedondoshwa kutoka katika ripoti ya kamati ya bunge kuhusu uhasibu. Na sasa waziri mhusika Joseph Nkaissery akizungumza na wanahabari amesema mwanahabari huyo mkakamavu hataachiliwa hadi atakaposema vyanzo vya habari hizo.
If you have information about any specific individual, because you know what has been happening, somebody comes to the media, he talks, he says the Ministry of Interior, the Ministry of Devolution, the Ministry of Land, is, and without specifying, saying John Nkaissery is corrupt.
Na alionyesha ukali kwa wanahabari waliotaka kujua zaidi kuhusu swala hilo. Hilo ni kwa jumuiya ya wanahabari ambao wamekuwa wakifichua kashfa mbalimbali nchini Kenya.
I give information to the Parliamentary Account Committee in camera. That information is privileged. So whoever leaked it, your friend, wherever he got that information from, he should be able to tell the police and it will be released. That's exactly what you are saying. You can't just say, so and so has done this and you get away with it. From now on, it will not happen.
Msimamo wa serikali ya Jubilee kupitia kwa Nkaissery unatukia muda si mrefu baada ya bunge kujadili mswada ulionuia kuwanyima wananchi haki ya kupata habari kuhusu bunge uliowasilishwa na mbunge Adan Keynan. Kisha mjadala huo ukasitishwa baadaye na spika wa bunge. Wakati huo Rais Uhuru Kenyatta alionyesha kuwa huenda anajali maslahi ya vyombo vya habari kulingana na kauli aliyotoa.
Waheshimiwa wabunge, kwa heshima kubwa, nikijua ya kwamba ni jukumu lao, lakini yastahili ya kwamba zile sheria ambazo twapitisha ziwe zinalingana na katiba ambaye sisi kama Wakenya tumeipitisha. Kwa hivyo nawauliza wairudie, waiangalie tena, watoe hizo sehemu ambazo zaudhi katiba yetu na tuweze kuendelea. Hatuwezi kuogopa uhuru wa watu kusema yale ambayo wanataka kusema.
Lakini hoja za waziri wake aliyeandamana na wakuu wote wa vyombo vya usalama inamsaliti kabisa. Tukio la wakati huu linawaacha wanahabari na hofu kubwa kwa misingi kuwa wanatakiwa kufahamisha umma matukio ya ufisadi nchini Kenya ambayo yametishia hata jamii ya kimataifa. Kwa vyovyote vile, ni muhimu kutaja kuwa hatua ya kumkamata Ngirashu kujieleza mbele ya serikali ni jitihada za kuzima uhuru wa vyombo vya habari. Je, baada ya Ngirashu nani atakayefuata? Bila shaka kazi ipo. Paul Nabiswa, KTN Leo.
Karibu tena kwenye safu ya KTN Leo michezo. Dennis Ombachi ni kati ya wachezaji waliotajwa katika kikosi cha taifa cha mchezo wa raga cha wachezaji 7 kila upande. Ombachi ambaye anarejea baada ya kuuguza jeraha la bega atashiriki mashindano ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki ya Rio mwaka ujao.
Timu ya raga wachezaji 7 kila upande imejawa na matumaini si haba kuwa itapata nafasi ya kushiriki michezo ya Olimpiki ya Rio mwaka ujao. Kibarua cha kufuzu kwa Olimpiki hata hivyo kingali kibichi, huku timu 12 kutoka barani Afrika zikisaka nafasi ya kufuzu. Kulingana na mkufunzi wa taifa Benjamin Ayimba, wachezaji wana hamu kuu ya kushiriki michezo hii.
Anxious but very confident about our prospects at the qualifiers. That's because we're well prepared for it. So
We're expecting that we'll produce the goods on the day and come back having qualified for the Olympics and ready for the World Rugby Series.
Ni washindi wa mashindano ya kufuzu pekee watakaofuzu kwa Olimpiki. Ayimba alitaja kikosi thabiti kushiriki mashindano ya kufuzu, huku wachezaji walio na uzoefu kama vile Collins Injera, Andrew Amonde, Biko Adema na William Baka wakiorodheshwa, huku pia Jeffrey Aluoch na Frank Wanyama, wachezaji wapya na wachanga, wakiorodheshwa.
There's been a lot of youth and excitement in the team. We saw what Wanyama could do, and Jeff is a very hard worker. He's looking to step up in the big stage. You know, for a 19-year-old who's that big already, there's a lot of prospect for him. Wanyama brings excitement into the team as well. He's very excited to be part of the team.
Nahodha wa zamani Humphrey Kayange hata hivyo hakuorodheshwa licha ya kuwa mazoezini na timu hiyo.
Kylie is basically not ready for playing a tournament now, and they're very realistic about how we want to use him this season. And it will take another 2-3 trips before he can join us. So for him now, it's just leadership and the mentoring of the younger players and the leaders in the team.
Kenya iko kwenye kundi A pamoja na Madagascar, Mauritius na Tunisia. Hii itakuwa mara ya kwanza kwa raga wachezaji 7 kila upande kushindaniwa katika michezo ya Olimpiki. Lynn Wachira, KTN.
Odinga Charles kutoka Dandora hapa Nairobi anasema kumaliza ufisadi sio jambo rahisi, bali Wakenya wote wafunge na kuomba kwa siku 40 kama Yesu. Nitaendelea kusoma jumbe zenu kuhusiana na swali la kauli yako. Je, ni hatua zipi zinazopaswa kuchukuliwa kumaliza ufisadi humu nchini? Kwenye KTN News katika muda usiokuwa mrefu, mgeni wetu studioni ni FM Kanake ambaye ni mwenyekiti wa COFEK. Tunaendelea na mjadala huo katika muda usiokuwa mrefu kwenye KTN News. Endelea kuwa nasi.